Alafu wenzako akakukatalia, tusingeweza kufanikiwa. Lakini zaidi namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake. Tunaye hapa mwenyekiti wetu wa chapter ya Arusha chini ya Tanganyika Law Society ambao nao wameungana na sisi. Hawa ni mawakili nguli, ni chama cha mawakili Tanzania. Wamekuja hapa baada ya kuwaomba, wakaniitikia wito huo, na niwahakikishia ya kwamba wamejipanga vizuri. Ziko law firm zaidi ya 75 zilizokubali kuja kuwasikiliza na kuwahudumia. Nikisema law firm zaidi ya 75, maana yake vijana wa Kitanzania waliosomeshwa na Watanzania wakamaliza masomo yao mpaka ya uwakili, hayo yanalipisha watu huko mamilioni ya pesa. Lakini tunao watu wa ustawi wa jamii na afya katika ngazi zote mpaka za wilaya. Tunao makamishina, kamishina msaidizi wa ardhi na timu yake ya maafisa ardhi wa mkoa mzima wa Arusha wako hapa. Lakini pia tunao watu wa ustawi wa jamii wa mkoa. Tunao mfuko wa hifadhi ya jamii ambao pia kuna madai baadhi ya ndugu zetu wanayo, nao wako hapa. PSSF, NSSF pamoja na WCF. Lakini pia hata kama una shida ya umeme tumewaleta na watu wa TANESCO hapa. Inawezekana huko wewe ukipeleka unalipa pesa, umeme haufai nini, nao tumewaleta hapa. Lakini pia kuna watu wa ushirika wenye vyama vya ushirika nao wako hapa. Kuna AUWCSA nao wako hapa. Idara zote za serikali pia nazo ziko hapa. Na mnajua pia hata TAWLA, wale wanasheria wa kina mama, haki za kina mama nao wako hapa. Ndugu zanguni, kuna watu wengine wanaitwa aulaulia nao wako hapa. Kwa tafasiri nyepesi nimesema nianze na shukurani kwa Mungu, lakini shukurani kwenu, shukurani kwa watendaji, na niwashukuru sana hizi taasisi zote zilizokubali kuungana nasi katika wiki yetu ya haki. Wangeweza kukataa, sababu wote hawa hakuna anayemlipa hata mmoja. Sina pesa ya kumlipa, lakini nimeitumia nafasi ambayo Mungu amenipa kuwaomba ili wasimame katika nafasi ya kuwatetea. Jambo la pili, kwa nini leo tumekutana? Kama mkoa tunazo taratibu za kusimamia, tunazo taratibu za kufanya kazi. Lakini mwananchi anapokwenda katika ofisi, hatujafunga kamera kwenye hizo ofisi kujua kwamba kile ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan amekitaka ndicho ambacho wewe unapata. Lakini pia tuna tabia tofauti. Wako watu wanawasikiliza watu kutokana na kipato chao. Wako watu wakienda kwenye ofisi wanawapokea watu kwa sababu wameandikiwa kimemo. Wako watu wengine wakienda mahala kwa sababu ya usomi wao, wakipiga na Kiingereza pale wanahudumiwa haraka. Lakini mimi ninayejua maisha ya Watanzania walio wengi, nilizaliwa kwenye familia ya baba ambaye hakusoma na mama yangu ndio msomi darasa la 7, naijua adha ya wananchi walio wengi. Siwezi kuwa na furaha wala heshima kama watu naowaongoza hawapati haki zao. Msingi wa ustawi, iwe ni familia, iwe ni taasisi, uwe uongozi wowote ule, ni haki. Pale ambapo hakuna haki, kuna majonzi, kuna maumivu, kuna kukata tamaa, kuna gomvi na vita, mpaka wakati mwingine watu wanapoteza maisha. Na kwa kiwango kikubwa wanaofanya hayo si wananchi, ni sisi watendaji.
Wanaofanya hayo sio wananchi. Wananchi anafata anachoelekezwa. Akielekezwa jambo analifanya. Mfano mmoja mzuri tu. Kwa nini TAKUKURU walitunga sheria ya kwamba mtoa rushwa na mpokea rushwa wote wana nini? Wana hatia? Kwa sababu ili rushwa ikamilike lazima uwepo upande wa pili. Na rushwa ni adui mkubwa sana wa haki. Jamii inayoongoza kwa rushwa ni jamii isiyotoa haki. Tunatamani mkoa wetu wa Arusha uwe ni mkoa wa tofauti, mkoa wenye hofu ya Mungu, mkoa ambao unamthamini mtu kwa utu wake, kwa kuwa kila binadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo nimeona ni muhimu sana tuitumie nafasi hii angalau tupunguze maumivu ya wananchi wetu. Na ndio maana nilivyokuwa naongea na mwenyekiti wetu wa chapter Arusha, nimeongea naye kwenye simu, tumekuja kukutana jana. Ni mtu muungwana sana kaka yangu George. Angekuwa mtu mwingine angeanza kusema, sasa mheshimiwa, hebu ngoja kwanza nifanye kikao na nini. Nimwambia hapana, mimi nataka tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10 wananchi wa mkoa wa Arusha, mkoa wote wasikilizwe na wahudumiwe. Na nikamwambia wewe njoo na wanasheria, alafu wanasheria wako tutawachomeka kwenye kila idara ili wawe watu wa upande wa pili wanaosikiliza kuona, je, sisi watendaji wa serikali tunatenda haki? Kwa sababu ukikata rufaa maana yake unatarajia kusikilizwa na watu wengine, sio wale waliokuhukumu. Sasa nikamwambia njoo unisaidie jicho la pili, ili watu wangu wakisema hapa hawana haki, na wewe unaniambia kweli walichokisema au sio kweli. Na nikamwambia huyu hapa kwamba nitawaomba wananchi, na naomba niwaombe, ng'ang'ania muujiza wako. Usikubali kutoka kwenye dawati bila kuridhika na kupata haki yako iliyokamilika. Leo iwe mbivu au ziwe mbichi, lazima upambane kuhakikisha unapata. Jana nikamwambia ikiwezekana hapo ulipo hawakusikilizi, unaona nafasi haipatikani, lia mpaka huyo Makonda huko aliko asikia aje aseme kuna nini hapa. Kwa sababu sio rahisi pia mtu aliyekula hela ya mtu mwingine alafu kamkuta kwenye lile dawati akasema kweli hapa tulikosea. Wapo wa namna hiyo? Utasikia tu hapa kwa mujibu wa taratibu, huyu mwananchi nafikiri tulimshauri lakini yeye hakufata ushauri wetu. Sasa hivi kafata ushauri wa mkuu wa mkoa kaja tena. Kwa hilo ningeomba sana wananchi, jipange kikamilifu. Wanaosoma Biblia wanajua ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo lazima leo tutangaze unyonge sasa. Lazima tukubali ya kwamba tunaitetea na kuipigania haki yetu kikamilifu. Na mimi niwahakikishie, Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wetu wa taifa letu aliyejipambanua tangu mwanzo, hataki dhuluma. Kwa hiyo mimi hapa nilipo ninafanya haya kwa mamlaka hizo. Na hata mtu akikuuliza huko mtaani, huyu Makonda mbona anahangaika sana, anafanya kwa mamlaka, mwambie jamaa na mamlaka aina hizo. Kwa kuwa Mungu aketie enzini ametutuma tuwe mabalozi wema katika taifa hili, ambaye vita zake zote hupigana upande wetu, tutaisimamia haki mpaka dakika ya mwisho.
Lakini la pili, kwa kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndio kiongozi mkubwa wa nchi hii, ndio mwenye sauti ya mwisho, ameshatangaza hataki mali ya dhuluma. Tafasiri yake anatutaka hata sisi wasaidizi wake tusizulumu wala tusitumie nafasi zetu kuwakandamiza wananchi. Kwa sababu hizo mbili hakuna wa kutuzuia. Na ndio maana nawaambiaga watu, ukimsikia mtu anapiga porojo huko, oh, unajua mambo haya na nini, unajua huyu haijui shida na wala hajawahi kupita kwenye changamoto ambazo Watanzania wanazipitia. Wewe pata picha unabomolewa nyumba yako. Pata picha unanyang'anywa kiwanja chako. Pata picha mtoto wako analawitiwa. Pata picha umefanya kazi katika utumishi wa umma, umefika hatua ya kufuatilia mafao yako haulipwi. Pata picha umeuziana na mtu kwenye biashara alafu kachukua mali yako. Maumivu ulionao ni ya namna gani? Alafu unaenda kwenye mamlaka inatakiwa kukusaidia na yenyewe inaongea kifupi tu, hapa ulikosea. La hasha, hapana. Lazima tusimame upande wa wananchi kupigania haki zenu. Kwa mimi naomba niwatie moyo ya kwamba leo ni mwanzo wa kuandika historia mpya. Hakuna kukata tamaa. Kama ni mwanamama, jifunge kibwebwe sawa sawa. Wakati wa kupigania haki ya uzao wako ni leo. Kama ni baba, hakikisha umejenga msuli wako wa rohoni ili upate haki yako. RPC jana nimemfuata ofisini kwake, akasema OCD tu wa hapa mjini ana polisi 400. Inawezekana akawa anapata taarifa ya kujua polisi wanawatendea haki, kumbe wako polisi wengine hawawatendei. Naye kaleta timu yake yote ili kila jambo linalotokea ndani ya mamlaka yake naye anachukua hatua leo hapa hapa. Dr. Samia oye! Kwa mimi niwatie moyo na wala msisikilize porojo kwenye kupigania haki. Usisikilize porojo za watu walioshiba, sababu wako watu wengine wameshashiba, na mbaya zaidi wengine wameshiba mpaka na vyeo. Amekaa mahala hajui kama kuna wenzake wanateseka, anaongea lugha nyepesi nyepesi tu. Ukimtazama huyu kweli anajua shida ya watu, huyu anajua mateso wananchi wanayoyapata kweli. Viongozi hatupasi kuwa na lugha nyepesi tunapohangaikia au kushughulikia matatizo ya wananchi wetu. Lakini pia nimewaambia watendaji, naomba nitumie fursa hii tena kuwaomba. Moja, wamtangulize Mungu wanapowasikiliza. Na kwa wale msiokuwa mnafahamu tukio la leo, mimi nimekesha nikiliombea na nimelitolea sadaka ili mtu mmoja apate haki yake, kwa sababu kwa imani yangu Biblia imeniagiza ya kwamba napaswa kusimamia haki hata kwa gharama ya maisha yangu. Haina maana yoyote ile kukaa kwenye kiti wakati watu unaowaongoza wanateseka na shida ambazo ziko ndani ya mamlaka yako. Kwa hiyo niwasihi msiogope. Watendaji, sikilizeni kwa sikio la tatu. Tendeni haki kwa wananchi wetu. Tukiwahudumia vizuri hao wananchi, Mungu wetu atatupa heri katika maisha yetu. Tukiwatendea haki wananchi hawa, Mungu wetu atatuepusha hata na magonjwa. Unamkuta mtu ana kipato kidogo tu, lakini anaishi maisha ya amani, maisha ya utoshelevu, kwa sababu nafasi aliyokuwa nayo aliwatendea haki wananchi. Unaweza ukawa na majengo, ukawa na jengo kama hilo, lakini unahangaika kila siku kujitibu, huna amani. Unaweza ukawa na jengo kama hilo la Ngorongoro, ni mali yako uliipata kwa dhuluma, lakini watoto wako ni walevi tu. Itakufaidi nini upate ulimwengu wote alafu ukose ufalme wa Mungu?
Kwa niwaombe sana watendaji, leo hapa akija mtu usianze huyu, msikilize tena. Tena msikilize si kwa kutafuta mapungufu, msikilize kwa kutafuta hoja itakayomsaidia kumkwamua. Hakuna mjinga anaweza kuja hapa tu hana jambo linalomsumbua. Hapana. Yako mambo yanayofanya nini? Kwa hiyo nimewaomba watendaji na niwaombe tena. Wako wengine migogoro yao wananchi wetu imesababishwa na watendaji wa serikali za mitaa. Mtu alinunua mahala akagongewa na muhuri. Jana amekuja mzee wangu mmoja, ananiambia mimi nilinunua eneo nikalipa kila kitu, nikalipa na yule niliyenunua kwake nikaandikishana naye na nyaraka zile nikapeleka ardhi nikapewa na hati. Fikiri ndugu yangu, wewe unayepinga tusiwasikize wananchi, wewe ambaye ukisikia wananchi wanakuja kwetu kulalamika na kusema kero zao roho yako inakuuma. Fikiria mwananchi huyu baada ya miaka 10 amenyang'anywa na kufukuzwa kwenye eneo lake, ya kwamba eti hilo eneo kuna watu walikuwa na kesi mahakamani, wamemfutia hati, wamemnyang'anya eneo lake. Baada ya miaka alishanunua, alishalipa, kapewa na hati, kaenda baraza la ardhi ya kata, wamemuondoa. Kuna haki kweli hapo? Huyu mwananchi aende wapi? Huyu mtu aende wapi? Akija ofisi ya mkuu wa mkoa analalamika? Narudia tena, mimi Paul Christian Makonda, kwenye kusimamia haki ya wananchi niko tayari kupoteza chochote ili mradi mtu mmoja apate haki yake. Narudia tena, kwenye haki ya mtu cheo hakina thamani kwangu. Kwenye haki ya mtu umaarufu wangu hauna thamani. Kwenye haki ya mtu heshima hii nilionayo haina thamani. Maadamu Mungu amenipa uhai akaniruzuku kuwepo hapa, nitasimama na mwananchi. Kwa hiyo niwaombe sana sana tena sana, watendaji, tendeni haki, tendeni. La mwisho, leo tunaanza zoezi letu. Kesho tutaendelea nalo na kesho kutwa tutakuwepo hapa. Kwa kama kuna mwananchi kwenye mkoa huu wa Arusha ambaye alikuwa anafikiri labda ni masiara, naomba mwambie jambo hili ni halisi. Kokote kule unayemjua ana jambo, ana shida, ana changamoto, iwe ni ya watoto, iwe ni makosa ya jinai, chochote kile. Na hapa tumeshajipanga kikamilifu. Na ndio maana lile jambo ambalo linaweza kutatulika kwenye mamlaka ya kiserikali, ya kiutawala, tunaliamua hapa hapa. Na niwape habari njema, hata kama una kesi mahakamani, naomba mnisikize vizuri, hata kama una kesi mahakamani lakini huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, na yawezekana wewe ni maskini, ni mama mjane, ni mtoto yatima, ni mzee, nimekuandalia wanasheria bingwa, tutaenda nao mahakamani kutetea haki yako. Kwa hiyo usiogope, sema chochote kile ulichonacho. Tanganyika Law Society chini ya chapter ya Arusha wameniambia ndani yao wana kitengo cha kusaidia watu wenye uhitaji.
Kwa kama kuna changamoto unakaa unasema, Mungu wangu, mimi napoteza haki yangu lakini nakosa hela ya kulipa. Ningepata mwanasheria mzuri hapa ningetetea haki yangu, ningefanya nini? Serikali yako ya Daktari Samia chini ya mkuu wako wa mkoa Makonda amewaomba kwa unyenyekevu mkubwa wanasheria bingwa wa mkoa wa Arusha watasimama na wewe ili upate haki yako. Tafasiri yake nini? Tutaitafuta haki kwa maombi, tutaitafuta haki kwenye ofisi za serikali, na tutaitafuta haki mahakamani, ili mradi ni haki. Baada ya kusema hayo, andaa nyaraka zako na ufunike macho yako niombe. Mtakatifu Mungu, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliosimama madhabahuni hapa, mwakilishi wa shehe wetu wa mkoa na mchungaji waliotamka maneno ya baraka katika mkoa wetu. Nami naungana na wapakwa mafuta wote wa mkoa huu na wa nchi ya Tanzania wanaopaza sauti wakiita haki, haki, haki. Mungu uliye mfalme mwema, wape kibali watumishi wako na wajoli wako walioko mahala hapa, na wape sikio la kusikia sauti ya watoto wako waliokulilia usiku na mchana wakitafuta haki yao. Leo ukatufungulie mwanzo mpya na ukatupe sura na moyo wa matumaini, kwa kuwa rais wetu umempaka mafuta na kutamka haki katika taifa hili na kuamua kuanzisha 4R akiwa na lengo la kuhakikisha kila mwananchi asikilizwe. Mungu, tumeamua kutii maelekezo yake kwa kuwasikiliza wananchi wake. Zaidi ya yote Bwana, tunakusihi na kukuomba, kama ambavyo Roho Mtakatifu aliwaingia watumishi wako wakapata kunena lugha ambayo lugha ile kila kabila walipata tafasiri yake. Mungu mfalme wa amani, wananchi hawa wakaeleweke kwa lugha zao, wakatambulike kwa lugha zao, wakapate matumaini na majibu mapya kwa lugha zao. Isiwepo lugha itakayoonekana ya kwamba lugha hii haieleweki. Wataalamu wetu wafanye waelewe kila aina ya lugha watakayoweza kuongea wazee wangu, mama zangu, kaka zangu na wadogo zangu katika kutafuta haki yao. Asante mfalme wa Mungu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Jambo hili halina utani wala halina masiala, kwa kuwa jambo hili limebeba kusudi ndani yako ya kwamba ni heri siku moja tukae nyuani mwako kuliko siku 1000 kukaa na wadhalimu. Hatutakubali kukaa na wadhalimu wanaokandamiza haki za wananchi hawa. Najua wale waliowanyima haki huko aliko mioyo yao inapanga kisasi, lakini wewe ni Bwana wa kisasi, wewe ni Bwana wa vita. Utapigana upande wetu kuhakikisha tunapata haki yetu, na ufalme wako utashuka katika mkoa wetu, na jina lako litatukuzwa katika maisha yetu, na viti vyetu vitabebwa na kulindwa na kiti cha enzi, kwa kuwa neema yako imetufunika na ufalme wako umeshuka na haki yako imetamalaki, na hakika taifa litainuka. Asante Mungu kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Tunazuia kila aina ya kisasi na kila aina ya vita kwenye familia zao. Wengine ni jamaa zao, wengine ni ndugu zao, wengine ni rafiki zao ambao watakasirika na kununa na kutafuta kuwapiga vita. Mungu kasimame kuwatetea. Walinde katika vyombo vya usafiri, walinde katika kila kazi wanaoifanya, ili haki yako ikasimame na taifa lako likainuke. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema, na kwa wewe ni Mungu wa haki, utasimama katika haki hiyo, nasi tutakaa nyuani mwako tukiliabudu na kulitukuza jina lako kwa wema wako na uaminifu wako, katika jina lipitalo majina lote, jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amina. Mungu wangu na wabariki. Sasa tuanze kazi.
Asante, piga makofi mengi kwa mkuu wa mkoa.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Piga makofi mengi tafadhali.
Sasa hapa nimeambiwa mmepewa namba, si ndio? Kwa kuwa mmepewa namba, Kwa kuwa tumepewa namba, naomba MC atupe utaratibu, alafu kila mtu walioko nje, mliojaa nje wala msio na hofu, kila mtu atasikilizwa. Na kesho tuwai zaidi wananchi ambao hamjapata namba mpate namba zenu. Na kila ukurasa umeona hapa zimeandikwa namba, kuanzia namba 14 chama cha mawakili kiko pale, kituo cha sheria wako namba 22 cha haki za
Nilikuomba,
Cha haki za binadamu.
binadamu,
nilikuomba, nilikuomba baba, nilikuomba.
Taula wako pia nao. Kwa hiyo watatuongoza, utaenda pale ambapo una jambo lako, si ndio? Kama ni jambo la ardhi unaenda sehemu ya ardhi. Kama ni haki zako za ajira, kazi, unaenda sehemu husika.
Nikuoshe sasa hivi na watoto wangu, ndio nimebomolewa nyumba juzi.
Kama ni mafao unaenda sehemu husika.
Nikuoshe, nilikuomba, nilikuomba.
Kama ni biashara unaenda sehemu husika. Kama uliingia mkataba na halmashauri ukasupply pale, unawadai hawajakulipa, tumeweka dawati hilo. Kama ni swala la tasafu, ile mifuko ya kusaidia wazee, kuna jambo lako halijakaa vizuri, unaenda sehemu hiyo. Maana yake nini? Kila mtu kwenye jambo lako tumekuandalia sehemu ya kufanya nini. Na mimi nitakuwa napita kila meza, kila meza watakuhudumia. Ukiona kuna jambo halijakaa sawa, waambie nataka kumuona kiongozi wenu mkuu. Tumeelewana ndugu zanguni? Tumeelewana eh? Hapa hatuna utani, tunataka haki za watu. Sawa jamani? Kwa hiyo msio na shaka na tuwe na uvumilivu. Tuliomba pia tupate maji leo. Si kama tumepata wale wasaidizi wetu wa maji. Mmefanikiwa? Na kama kuna mtendaji unamjua huyu mtendaji ndio tatizo mwiba, usiogope, sema huyu ndio tatizo. Tunaelewana? Kama kuna mtendaji huyu ndio mzigo, yani huyu ndio asikilizi, wewe tuambie. Mimi ni jukumu langu kukosana na wanaokosana na nyinyi ili mpate nini? Haya. MC sasa karibu tusaidie. Umeshapata maji? Mlifanikiwa? Na? Ngoja tupambane pia tupate hata maji ya kunywa, si ndio? Ukipata maji maisha yanaendelea, hata kama hatuna chakula cha mchana potelea mbali. Tuishavumilia mno, tuishahangaika mno, tutafanikiwa tu. Haya, asanteni sana. Acha tuanze kazi. MC tuongoze.
Asante. Makofi mengi tafadhali sana.
Samia ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Asante sana.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Asante.
Tanzania.